إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أحباب في الله، أما بعد أن نشكر الله أن نصلي على سيدنا المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في تقوى الله عز وجل، فإن الفوز لا توجد إلا بتقواه، وما بين لنا في كتابه الكريم بقوله: إن للمتقين مفازا. وأن وصية التقوى هي وصية الأولين والآخرين، كما ثبت ذلك في قوله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Hababu fillah, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kuelekeza sana amani kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mwanzo ya yote na wahusieni pasi na kusahau kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu jalla waala, kwa sababu ya ucha Mungu ndio sababu ya kufaulu kwa mja katika mgongo wa ardhi, pia ni sababu ya kufaulu kwa mja mbele yake yeye Allahu jalla waala, kwa kauli yake Allahu katika kitabu chake kitukufu aliposema, hakika ya wale waliomcha Allah, kwa maana wale ambao waliofanya aliyoyaamrisha Allahu jalla waala na wakakatazika na yale aliyoyakataza Allahu jalla waala, mafaza ndio waliofaulu. Na wasia huu wa ucha Mungu ndio wasia ambao Allah ameutumia kutuhusia sisi, pia ameutumia wasia huo huo kuwahusia wale waliokuwa kabla yetu sisi, kwa kauli yake, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi Mayahudi na Manaswara, pia wasia huu tunauelekeza kwenu juu ya kumcha Allahu jalla waala. Hababu fillah, hotuba yetu ya leo inaongozwa na kichwa cha habari kisemacho al-istighfaru ala al-khata'i aula min al-huzn. Al-istighfaru ala al-khata'i aula min al-huzn, kukaa chini na kumtaka msamaha Mola wako juu ya kosa ulilolifanya ni bora zaidi Kuliko kutenga muda na wakati maalumu kwa ajili ya kuhuzunika juu ya jambo hilo. Kutenga muda kwa ajili ya kumtaka msamaha Mola wako au la, ni bora zaidi juu ya kosa ulilolifanya, minal huzuni, kuliko kukaa na kuhuzunika pasi na kumtaka msamaha Mola wako katika kile ulichokifanya. Baba fillah, kabla ya kuingia katika hutuba yetu moja kwa moja, tukumbuke hutuba iliyopita ambayo ilitukumbusha juu ya ubora wa miezi tuliyokuwa nayo, ambapo sasa tupo katika mwezi wa Muharram. Tulipata kusikia ubora uliokuwepo katika mwezi huu, na hususan juu ya funga ya siku ya mwezi 10 Ashura, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram, funga iliyokuwa bora baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana kwamba namba moja kwa ubora ni funga mwezi wa Ramadhani, iliyofuatia ni funga ya mwezi wa Allah Muharram. Pia tulipata kusikia katika hutuba iliyopita kwamba mwanzo wa funga hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika mji wa Madina, akawakuta Mayahudi wakifunga katika siku hii. Alipoulizia kuna nini sababu ya kufunga ndani ya siku hii ni nini? Wakasema sisi tunafunga kama ni shukrani kwa Allah kutokana na tukio alilofanya Allah la kumwokoa Musa na watu wake na kumwangamiza Firauni na watu wake. Kwa hiyo sisi siku ikifika tunafunga kama ni shukrani kwa Allah jalla waala. Mtume akawaambia kwamba nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufunga siku hii. Ama maswahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ulituambia tuwapinge Mayahudi na Manaswara, lakini hii siku wao wanaitukuza, wanafunga, wanafanya ibada kama na sisi hatufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba la in baqitu ila qabil la asumanna tasa, la in baqitu ila qabil la asumanna tasa, endapo kama nitabaki hai mpaka mwaka unaofuata basi nitafunga kuanzia siku ya 9, kwamba mwezi 9 na mwezi 10, kwa sababu ya khalifu yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi, wapingeni Mayahudi. Abu fillah. Ama tukianza na hotuba yetu inayosema kwamba kutaka msamaha juu ya kosa ambalo ulilofanya ni bora zaidi kuliko kutenga muda au kutenga siku maalumu kwamba itakapofika siku hii na huzunika kwa kosa lile ndio ulifanya, inakuwa haina manufaa kwa Muislamu. Baba fillah, ndani yake tutaelezea kisa cha Maqtal al-Husaini bin Ali radhiyallahu anhu. Kuuliwa kwa Husaini bin Ali ni kisa ambacho maarufu tupata kukisikia kila mara, lakini ni katika babu ya kukumbushana, babu tadhkiri, mlango wa kukumbushana. Leo tukumbushane kisa hichi. Katika mwaka wa 60 alifanyiwa bai'a Yazid bin Muawiya. Kwa kipindi hicho uongozi ulikuwa ni wilaya taahud, yani uongozi wa kurithishana. Baba alikuwa mtawala, alafu anaweka wasia kwamba nitakapokufa uongozi ashike fulani na fulani. Ndio uongozi ulikuwa katika mienendo hii. Muawiya yeye aliweka wasia juu ya watoto zake, miongoni mwao ni Yazid bin Muawiya. Sasa aliyofanywa bai katika mwaka huu Hussein bin Ali radhiallahu anhuma wa Abdullah bin Zubair, wao wakawa hawajamfanyia bai, hawajamfanyia makubaliano juu ya uongozi ule aliopewa. Watu wa Iraki ambao ndio kitovu cha Mashia katika mji wa Iraki, kusanyika Kufa na sehemu zinginezo, Walivyoona hivyo wakaona ni mwanya wa kumwita Hussein, kwa sababu wao walikuwa wahitaji kiongozi yoyote isipokuwa ni watu wa nyumba ya Mtume, Ahlul Baiti Nabii ndio walikuwa wanawataka wao. Kwa hiyo waliposikia hivyo wakaona ni mwanya, wakamwandikia barua nyingi sana, ujumbe mwingi sana kwa Hussein radhiallahu anhu kwamba wanamhitaji ili wamfanyie bei awe kiongozi wao. Hussein aliyopata hizo taarifa akamtuma mtoto wa ammi yake anaitwa Muslim bin Aqil ili aende akasikilize taarifa kule zipoje. Je, hizi taarifa alizozileta zina ukweli gani? Muslim bin Aqil akaenda mpaka akafika Kufa. Alipofika katika mji huo ambaye ni miongoni mwa sehemu za mji wa Iraq, kweli alikuta mwitikio ni mzuri sana. Kila alipopita wanamfanyia bei juu ya Hussein. Akaona apeleke taarifa kwa Hussein kwamba mwitikio hauna shida yoyote, kwamba watu wote wako tayari kukufanyia bei wewe. Hussein naye radhiallahu anhu akaanza safari ya kwenda katika mji wa Iraki kwa ajili ya kufanyiwa bei na watu wa mji huo ambao ni aktharuhum, wengi wao ashia, mashia. Ama Muslim bin Uqail katika mji wa Kufa alifikia kwa bwana mmoja anaitwa Hani bin Urwa. Alikaa hapo kwa muda wa masiku kadhaa, lakini katika mji wa Iraki kulikuwa na gavana kiongozi anaitwa Ubaidillah bin Ziyad. Alivyosikia kuingia kwa Muslim bin Uqail na lengo lao kwamba ni kumfanya kiongozi wa Hussein katika mji wa Iraq, alichokifanya yeye kutuma mpelelezi kwenda, alimradi apatikane huyo ambaye aliyompokea Muslim bin Uqail na pia apatikane wa Muslim bin Uqail yenyewe. Kweli yule mpelelezi alifanikiwa, akapelekwa Hani mbele ya Ubaidillah bin Ziyad. Baada ya kutambua Ubaidillah bin Ziyad kwamba malengo ya Abdullah Ubaidillah, baada ya kutambua Hani bin Urwa kwamba malengo ya Ubaidillah bin Ziyad si mazuri kwa Hussein na wala kwa Muslim bin Uqail, akaamua kuficha Muslim bin Uqail yuko wapi, na wao walikuwa wanamshinikiza ataje wapi alipokuwepo Muslim bin Uqail. Akawaambia hata kama angekuwepo chini ya miguu yangu nisingenyanyua mguu wangu wewe ukamuona Muslim. Inamaanisha amekataa kuwapa maelezo juu ya Muslim bin Uqail. Ila Muslim bin Uqail alipopata taarifa hizo za kukamata kwa Hani ambaye ni mwenyeji wake, na yeye alienda na baadhi ya watu wakazunguka ngome ya Ubaidillah bin Ziyad, lakini ikafikia hatua ya kushindwa Muslim bin Uqail na watu wake, na akawa ameingizwa nguvuni. Kabla ya kuuliwa Muslim bin Uqail alisema kwamba niacheni kwanza nipate kutoa wasia, baada ya hapo mtafanya mlichokitaka. Wakampa nafasi hiyo Muslim bin Uqail, akamfuata bwana mmoja anaitwa Umar bin Saadi, akampa wasia ya maneno haya ili ayafikishe kwa Hussein radhiallahu anhu. Akamwambia, irji bi ahli Hussein, rudi na watu wako, wala yaghurrannaka ahlu Kufa, wala asikudanganyi watu wa Kufa. Qad kadhabuka wa kadhabuni, watu wa Kufa wamenidanganya mimi na pia wamekudanganya wewe. Walaysa likadhibin rai, na mtu muongo hana rai ambayo itakayoweza kusikiliza. Rudi, usije katika mji huo. Al-Hussein radhiallahu anhu akapata taarifa, na katika hima yake ilikuwa ni kurudi, kwa sababu watu wengi sana walimuasa kutokwenda katika mji wa Iraki baada ya kujua vitimbi vya Mashia, akaenda huko itakuwa si salama kwake yeye. Kwa hiyo wakawa wanafanya jitihada sana masahaba ya kumwambia au kumshauri Hussein asiende katika mji ule, lakini Hussein alienda. Ama alipofika katika sehemu hiyo, baada ya kupata taarifa, akawataka ushauri watu waliokuwa nao, wakiwemo watoto wa Muslim ibn Uqail. Wao wakasema hapana, tutaenda mpaka pale alipofanywa tukio baba yetu. Ama Hussein radhiallahu anhu na yeye akashika msimamo huo. Kwa hiyo wakashika njia wakiwa wanaelekea katika mji wa Iraq. Hababu fillah, kichwa chetu cha habari kinasema al-istighfaru, kutaka msamaha, ala al-khata'i, juu ya kosa ulilolifanya, aula ni bora zaidi min al-huzuni, kuliko kutenga muda hadi kusema leo tunahuzunika kwa sababu ya jambo fulani. Hussein akafika katika sehemu inaitwa Karbala, akawauliza kunaitwaje hapa? Wakamwambia Karbala. Akasema karbun wa bala, maana yake yani ni mji wa matatizo, mji wa shida na mabalaa. Ama Ubaidillah bin Ziyad aliposikia kuingia kwa Hussein, akamtuma Umar bin Saadi akiwa na jeshi la watu 500, akakutana na Hussein katika mji huo wa Karbala. Walivyofika hapo, Hussein radhiallahu anhu alijaribu sana kuwaasa juu ya mambo ambayo wanayotaka kuyafanya, lakini wao walikuwepo hawapo katika kusikiliza juu ya jambo hilo. Miongoni mwa aliyoyasema Hussein radhiallahu anhu, alimwambia Umar, baada ya Umar kutaka aondoke naye kwenda Iraki kwa Abdullah bin Ziyad, akamwambia inni ukhayyiruka baina thalathati umuri, mimi nakuhiarisha mambo matatu, fakhtari minha ma shi'ta, katika mambo matatu hayo chagua lolote ulitakalo. Qala Umar bin Saad akamuuliza ni yapi, wa mahiya, na ni yapi? Qala, akasema antadani arji, la kwanza uniache mimi nirudi nilipotoka, au adhaba ila zaghali min thughuri almuslimina, au niende katika sehemu yoyote miongoni mwa sehemu za Waislamu, au an adhaba ila Yazid hatta adha yadi fi yadihi bisham, au uniache niondoke kwa Yazidi mpaka niende nikamfanyia bei, nifanye makubaliano nayo katika mji wa Sham. Umar bin Saad kwa vile yeye alitumwa na Ubaidillah bin Ziyad, akamwambia ngoja tutume ujumbe kwa Ubaidillah tumsikilize anasema nini. Kweli akatuma ujumbe, taarifa alizozipata Ubaidillah bin Ziyad akaona ni bora zaidi arudi, alikubali hilo kwamba arudi. Lakini miongoni mwa wale wafuasi wake, wapambe wake Ubaidillah bin Ziyad, kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Shamirun bin Dhijawshan. Ama Shamir bin Dhijawshan yeye alimwambia, ni kweli umefikiria, lakini kwa hapo hapana, isipokuwa kinachotakiwa afanye huyo kwamba aje tu katika hukumu yako, hata yanzila ala hukumika, mpaka aje ashuke juu ya hukumu yako, asiende. Ama Ubaidillah bin Ziyad akaiona ile rai ni nzuri, na akamtuma Shamiru bin Dhijawshan aende katika sehemu hiyo ya Karbala, na alafu akamwambia kwamba ukienda huko kuna Omar, Omar ndio tulimfanya kiongozi. Sasa Omar akikubali na jambo hili sawa, lakini wa ila asipokubali fa anta qaidun makana, wewe utakuwa ni kiongozi nafasi yake, kwamba utamtengua yeye, utakuwa kiongozi kama akikataa, akipinga la hii. Basi kweli akafika, akawa anamlazimisha Hussein radhiallahu anhu kwenda katika mji wa Iraki ili awe chini ya uongozi wa Ubaidillah bin Ziyad. Hussein radhiallahu anhu akakataa, ila aliwaambia maneno yafuatayo: rajiu anfusakum, hebu zirejeeni nafsi zenu, wahasibuha, na pia muzihesabu, hal yasulu lakum qitala mithli, je, inafaa kwenu nyinyi kumuua mtu mfano wangu? Wa ana ibnu binti nabiyik, na ukizingatia mimi ni mtoto wa binti wa mtume wenu Fatima. Walaysa ala wajhi al-ardhi ibn binti nabii ghairi, na katika mgongo wa ardhi hakuna mtoto wa binti wa mtume kinyume naye, kwamba mimi ndiye niliyobaki. Wakad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li wa li akhi, na hakika mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake alisema kuniambia mimi, na pia alisema kumwambia kaka yangu Hasan, hadhani sayyida shababi ahli janna, hawa wawili ndio watukufu wa vijana wa watu wa peponi. Akawakumbusha maneno hayo, lakini Shamir bin Dhijawshan madamu alikuwa tayari ameshaweka nia mbaya juu ya Hussein radhiallahu anhu, basi akawa hajasikia lolote juu ya hilo. Hussein alijaribu sana kuwaasa na kuwashauri waachane na Ubaidillah bin Ziyad, wakajitenga katika kundi la Ubaidillah bin Ziyad ambao lilikuwa linaongozwa na Shamiru wakati huo, watu 30 tu, miongoni mwao Al-Harr bin Yazid. Harr bin Yazid ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa majeshi. Wale watu wake wakamshangaa sana, wakamwambia wewe ulikuwa kiongozi wetu, sasa hivi unajitenga na sisi, inakuwaje? Yeye akawajibu kwa kuambia waihakum, ole wenu, wallahi naapa kwa Allah, inni ukhayyiru nafsi, mimi nakhiyarisha nafsi yangu, baina aljannati wan nari, kati ya kuchagua kati ya moto na pepo. Wallahi la akhtaru ala aljanna, naapa kwa Allah mimi siwezi nikachagua jambo lingine juu ya pepo, kwamba siwezi nikachagua moto nikaacha pepo. Wala kutitu au uriku, hata kama nitakatwakatwa vipande au nitachomwa moto, mimi kuingia huko katika kosi lenu, kosi baya, kosi ambalo linaweza likaniingiza katika moto wa Allah, mimi siwezi nikaingia. Kutokana na maneno hayo, Al-Harru akabaki kwa Husaini radhiallahu anhu. Ama Husaini aliwaswalisha watu katika sehemu hiyo ya Karbala swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Akawaambia jeshi la Ubaidillah bin Ziyad, akawaambia kwamba basi maadamu nyinyi hamnikubali mimi, minkum imamu, nyinyi mchague imamu wenu mswalishe na imamu wenu, wa minna imamu, na kwetu atoke imamu mwingine aswalishe. Wao wakasema sisi tunaswali nyuma yako kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao watukufu, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyothibiti kwamba hadhani sayyida shababi ahli aljanna. Kwa hiyo akawaswalisha, lakini wao walikuwa na lengo lao lile lile tu, kuhakikisha kwamba Hussein radhiallahu anhu aidha anaenda kwa Ubaidillah bin Ziyad au auawe pale pale. Walivyoamka asubuhi ya siku ya Ijumaa, vita vikapamba moto, wakapambana. Ama watu wa Hussein walikufa mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ni wachache, walikuwa watu 72 tu, na wale watu 30 waliotoka katika jeshi la Ubaidillah bin Ziyad ambao lilikuwa likiongozwa na Shamiru wakawa watu 102. Kwa uchache wao walikuwa hawawezi kulishinda jeshi hili lililokuwepo. Kwa hiyo ikapelekea kufa mmoja baada ya mwingine mpaka akabaki yeye na mwanawe Ali, ambaye huyu mwanawe alikuwepo ni mgonjwa katika siku hiyo. Mpaka inafika mchana wake akawa yuko peke yake Hussein radhiallahu anhu. Lakini sasa hakuna yeyote anayemsogelea kwenda kumuua, kila mmoja anapiga piga kona. Sababu nini? Kila mmoja alikuwa anahofia anyubtala bikatilihi, asije akapewa mtihani kwa kumuua, kwamba atakapomuua anaweza akapata mtihani kwa Allahu jalla waala. Kila mmoja anaogopea. Lakini akaja Shamiro bin Jaushan akapiga ukelele kwa kuhamasisha wafanye jambo hilo, mpaka wakamzunguruka na wakamuua radhiallahu anhu. Husika ni watu wa Iraq ambao ni kitovu cha Mashia. Wahum yahzanuna, na wao ndio wanajihusisha na kuhuzunika katika siku ya kifo hichi. Ndio maana tunasema kwamba kama mtu amekosea ni vizuri zaidi akae chini na kurudi kwa Mola wake kutaka msamaha kuliko eti kupanga siku maalum na kuhuzunika. Inakuwepo la faida inda Allah. Hababu fillah, katika mapambano haya walikufa watu wengi, miongoni mwao ni watoto wake Ali radhiallahu anhu. Min abnai Ali bin Abi Talib kulikuwa na Hussein yeye mwenyewe, na vile vile kulikuwa na Jaafar na Abbas. Hawa wote walikufa katika sehemu hiyo. Wa Abu Bakar wa Muhammad wa Uthman, wote hao walikuwa ni watoto wa Ali na walikufa katika vita hivyo katika sehemu ya Karbala. Ama miongoni mwa watoto wa Hussein alikuwa ni Abdullah wa Ali al-Akbar. Watoto wa Hasan walikuwepo ni Abdullah wa Qasim wa Abu Bakar na wengineo waliokuwepo. Lakini cha kushangaza zaidi, katika siku ile ambayo watu wanasema wanahuzunika kwa kifo cha Hussein, hawahuzuniki na kifo cha kipi kilichokuwepo kati ya Hussein na wengine wote, si walikufa na wengine si maswahaba vile wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipi kinachofanya watu huzunike tu kwa sababu ya Hussein na wengine wakawa hawahusishwi katika huzuni? Sababu ni moja, kwamba ni taasubia. Katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, walienda kupambana katika mji huo, wakipambana Wafursi, wakawashinda. Walivyowashinda wakapata mateka.
Miongoni mwa mateka alikuwepo ni binti wa mfalme ambaye uongozi wake au utawala wake ulikuwa umevunjwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na hii ndiyo miongoni mwa sababu kubwa sana za Mashia kumchukia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Huyu binti alikuwa anaitwa Shahrabanu binti Kasra. Huyu alikuja akaozeshwa Hussein radhiyallahu anhu. Kwa hiyo wanaifanya kujiegemeza kwa Hussein, sababu si kwamba eti ni mtoto wa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au vingi, isipokuwa ni kwa sababu tu ya taasubia, kwa vile yeye alioa mtu wa mfalme wao au mtu wa nchi yao wa Iraq, ambaye huyu binti ambaye alikuwa akiitwa Shahrabanu binti Kasra. Walikufa wengi, wote hawahuzunikiwi aniyehuzunikiwa Husaini radhiyallahu anhu. Naam, tayyib. Hababu fillah, al-istighfaru ala al-khata'i, kutaka msamaha juu ya kosa ulilolifanya, aula ni bora zaidi kuliko kukaa na kuhuzunika. Kutaka msamaha kwa kosa ulilolifanya inakuwa ni bora zaidi kuliko kukaa na kuhuzunika na kutengeneza mambo tofauti tofauti ambayo katika Uislamu hayapo. Ibrahim Nakhai anasema, lau kuntu fi man qatala al-Husaini, lau mimi ningekuwa miongoni mwa wale ambao waliomuua Husaini, thumma udkhiltu al-janna, kisha nikaingizwa peponi, la stahaitu an amura ala nabii sallallahu alaihi wasallam, basi mimi ningeona haya kupita kwa mtume, fayandhura fi waji, mtume akawa ananiangalia usoni kwangu, ningeona haya kwa tendo ambalo nililolifanya, ningekuwa ni miongoni mwa waliomuua Husaini alafu nikaingia peponi, ningeona haya basi kupita mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu fillah, istighfar ala al-khata'i aula min al-huzn, ni jambo linalodhihiri na jambo ambalo lisilokuwa na shaka kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya haki kwa dalili tofauti tofauti zilizokuwepo kwa Allahu Jalla waala. Yamaanisha kwamba watu wote wanatakiwa wafuate mila hiyo, mila ya Kiislamu ambayo ndio dini iliyokuwa khalis. Ama ukienda kinyume na taratibu za dini hiyo, tunasema kwamba wewe si wa dini hiyo, kwa sababu hauko katika mstari wa hiyo dini. Alistighfaru, kutaka msamaha, ala alkhata'i, juu ya kosa ulilolifanya, au la, ni bora zaidi min alhuzn. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hababu fillah, bado tunaendelea na kichwa cha habari chetu kile kile cha hotuba ya kwanza kinachosema kutaka msamaha mbele ya Mola wako ni bora kuliko kutenga muda na kusema kwamba nahuzunika juu ya kile ambacho ulichokifanya. Taka msamaha kwa Mola wako maadamu umefanya makosa. Kuna baadhi ambayo yanayozushwa juu ya kifo cha Hussein radhiallahu anhu. Kuna pokezi wanasema kwamba anna samaa tumtiru dama, siku hiyo ambayo aliyeuawa Hussein, mbingu ilikuwa inanyesheleza damu kutokana na kifo cha Hussein. Au anna aljudura lutikhat bidimai, wanasema vile vile kuta za nyumba zote zimepakaa damu, zimetapakaa damu tupu kutokana na kifo cha Hussein. Vile vile wanasema wa innahu la yurfa'u hajaru ila wajudadu tahtahu damu, alinyanyuliwi jiwe isipokuwa chini yake unakuta damu. Kila jiwe utakaolinyanyua chini unakuta damu kutokana na tukio lililofanyika juu ya Hussein, maktal Hussein, kufa kwa Hussein radhiallahu anhu. Wa annahu ma yadhbahuna yazura, kwamba na wao vile vile hawachinji ngamia ila wayujadu la yadhbahuna jazura illa swala kullu damu, hawachinji ngamia yoyote au hawachinji mnyama yoyote isipokuwa anakuwa damu tupu. Wakimchinja tu anakuwa damu tupu kutokana na kifo cha Hussein radhiallahu anhu. Jambo hili laisa la sanadun sahihu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, haina sanadi sahihi, ni jambo ya uongo ya kuzusha. Au ila adi Man hasala alhaditha, na wala haina sanadi sahihi iliyounga mpaka kwa yeyote yule miongoni mwa ambao waliohudhuria tukio hilo, kwamba ni maneno ya uongo hayana uhakika juu ya kifo cha Hussein, kwamba kusema siku hiyo mbingu ilikuwa inanyesheleza damu, ukinyanyua jiwe unakuta damu, kuta zote zimetapakaa damu, ukimchinja mnyama inakuwa ni damu tupu. Ni kalamu alkadhib, maneno ya uongo. Abu fillah, dini ya Uislamu ni dini ya haki kama tulivyotangulia kusema kwa kauli ya Allah jalla waala aliposema, inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Allah ni Uislamu. Na Allah huyo huyo aliyetuambia kwamba dini ya haki ni Uislamu anatuambia kwamba wala tulku biaidikum ila taruka, msije mkajiingiza wenyewe kwa mikono yenu katika maangamivu, msifanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa na Allah katika dini hii ya Uislamu ya haki anasema la dharara wala dhirara, hakuna kusababisha madhara kwa aina yoyote wala kujidhuru hakuna. Sasa wewe ni Muislamu gani ambao unaotenga muda kujikatakata na kufanya mambo tofauti tofauti ukasema wewe upo katika Uislamu? Uislamu hauko hivyo. Dini ya Uislamu haitaki hivyo. Dini ya Uislamu inasema hakuna kujidhuru wala kudhuriana, hamna kujiingiza wewe mwenyewe katika maangamivu. Ama anaenda kinyume na hivyo, unaomwona anajiingiza katika maangamivu, inamaanisha usio Uislamu. Alislamu dinul haq, Uislamu ni dini ya haki. Sababu fillah, alistighfaru aula, kutaka msamaha ni bora zaidi kwa Mola wako. Ala alkhata'i, juu ya kosa ulilolifanya, min alhuzun, kuliko kukaa na kuhuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man daraba alhududa wa shakka aljuyuba wa daa bidawati aljahiliya, si katika sisi yule ambaye atakuwa anajipiga piga mashavu kwa kuhuzunika juu ya msiba uliomkuta au tatizo lililomkuta, akawa anapasua pasua mifuko au anapasua pasua nguo, si katika sisi. Na vile vile akawa anaita wito wa kijinga wa kijahili, yani kwa maana kwamba akawa anaomboleza kwa maombolezo ya watu ambao wasiokuwa na elimu. Huyu si katika sisi. Inakuwaje wewe unatenga muda unajipiga vifua na kufanya mambo mengine kwa kusema kwamba upo katika safu ya Uislamu? Uislamu ni dini ya haki, lakini hauna hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ilbasu min thiyabikum albayad fa inna min khairi thiyabikum wa kafinu fiha mautakum, vaeni katika nguo zenu nyeupe, yani kwamba pendeni kuvaa mavazi meupe kwa sababu ya hayo mavazi meupe ndio bora ya mavazi yenu, na kafinini kwamba wavisheni sana maiti wenu kwa kupitia nguo hizo nyeupe. Uislamu ndio unataka hivi. Je, Uislamu gani unaotaka kupamba watu kwa nguo nyeusi kwa kusema wanasikitika juu ya jambo fulani? Uislamu ni dini ya haki, lakini hauna hayo. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Nyumba ya mwanzo ya kwanza iliyowekwa imewekwa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya watu ni ile ambayo Allah aliweka katika mji wa Maka, ambaye ni mwongozo wa viumbe vyote. Ibn Kathiri anafasiri aya hii kwa kusema yukhbiru ta'ala, anaelezea Allah mtukufu, anna awwala bait, hakika ya nyumba ya kwanza wudhi'a linnasi, iliyowekwa kwa ajili ya watu, ai maana yake ni umumi nasi, kwa ajili ya watu wote, watu wote, liibadatihim, kwa ajili ya ibada zao, wanusikihim, na kuchinja kwao, yani ibada zao za hija, wahum wayatufuna bihi, na wanafanya itafa, wanazunguka katika nyumba hiyo, wayusalluna, wanaswali, wayatakifuna indao, wanafanya intikafu mbele ya nyumba hiyo, lalladhi bibakata mubaraka, yani anakusudia Alkaaba. Nyumba inayokusudiwa ni Alkaaba iliyokuwepo katika mji wa Maka. Huyo ni Allah ambaye aliyetuletea dini ya Kiislamu, dini ya haki. Anatuambia hivi kwamba nyumba ambayo inatakiwa ifuatwe na watu wote katika ibada za tawafu, ibada zinginezo, nuski wa masiwa dhalika, ni iliyokuwepo Maka. Wewe Muislamu unapata wapi uwezo wa kusema kwamba nihamishe Alkaaba, nihamishie mji mwingine eti nipate uwepesi huko? Au watu sasa hivi watoke waje kufanya itwafa au waje kufanya hija katika mji wa Iraq?
Ni Uislamu. Uislamu kweli ni dini ya haki, lakini hauna hayo. Inamaanisha kwamba mwenye kufanya yale ambayo hayapo katika yale matakwa ya Allah, matakwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatusemi kwamba ni Uislamu. Hababu fillah, istighfaru ala al-khata'i aula min al-huzun, kutaka msamaha kwa Mola wako juu ya kosa ulilolifanya ni bora zaidi kuliko kutenga muda eti unahuzunika. Katika siku hii ya Ashura ndio siku ambayo iliegemezwa juu ya tukio hili la Maktal Hussein, na watu au mashia wanahuzunika katika siku hii kwa kufanya mambo tofauti tofauti, ikiwemo kujiletea madhara kwa kujikatakata, wakisema kwamba ni huzuni juu ya Hussein radhiallahu anhu. Si hivyo tu, bali kwa kuvaa mavazi meusi na kuomboleza juu ya kifo hicho cha Hussein. Na kuna watu ambao waniokodiwa kwa pesa, eti anavaa fulana nyeusi au vazi jeusi kwa kuwasaidia wale, eti anapata pesa. Ukimuuliza asema kwani mimi nafanyaje? Mimi nipo katika imani yao, ni pesa tu. Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, anajifananisha na watu fulani na yeye yupo huko huko. Kwa hiyo kama ikabu kwa Allah atakayopata wale na wewe ni ile ile. Ni mambo ambayo ya kujitahadharisha sisi na kutahadharisha Waislamu wenzetu katika swala hilo. Tusiwe ni wenye kujihusisha katika mambo hayo, kwa sababu si katika Uislamu. Uislamu hautaki masuala hayo ambayo yanizushwa juu ya Maktal Hussein. Haimaanishi kwamba Waislamu wanalizia juu ya tukio lililofanywa, hapana, lakini si wenye kuzusha juu ya jambo hilo. Endapo utakapofanya kosa kwa Allahu Jalla wala, basi tenga muda umtake msamaha Mola wako, na wala usitenge muda eti na huzunika kwa ajili ya jambo ambalo nililofanya inakuwa haina manufaa kwako wewe, japokuwa huzuni utakuwa nayo, lakini mtake msamaha Mola wako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ihdina siratal mustaqima. Allahumma ihdina siratal mustaqima. Allahumma izhab anna dhunuba kullaha birahmatika ya arhamar rahimin. Adhina salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.